In an incident that shocked residents of Chemogoch village in Bomet County, Amos Kiptoo caught a green snake near where he usually brews illegal liquor and out of anger, killed it and ate it, saying it was the cause of his business going down.
Sasa baada ya alipouza chang'aa huko karibu na mtoni, wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa wanauzia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika huyu nyoka. Sasa wengine wakatanganya labda hii nyoka anatumwa kwako ndio usipate wateja ya kuuzia. Ndio huyu kijana alikasirika akashika nyoka mpaka nyumbani. Sasa alipofika nyumbani alikuwa ameficha nyoka. Sasa huyu mama yake alipoona kijana yake ameshika nyoka ndio alianza kupiga nduru. Ndio watu wengi wa jirani wakasanyika huko nyumbani. Sasa nilipoenda nyumbani nikaona tu heri nifunge na minyororo kwa sababu alikuwa anataka kuuma watu. Hata wanaume wote walitoroka isipokuwa nimeokoka tu ndio nikasema wacha nimsaidie.
The boy's mother, Emily Ruto, said her son pulled the snake out of his pocket and ran towards the river where he ate the snake and drank some water before threatening to bite people who tried to help him.
Niliangalia aliweka mfuko, watu wanasema iko na nyoka kwa mfuko. Nikasema hiyo ni uongo. Nikaona, nikasema madhe, wacha nitoe. Akatoa. Nikapiga nduru, lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukula na kukunywa maji. Alikula tu, alimaliza na alikunywa maji.
According to Dr. Valentine Mbithi, the Deputy Medical Superintendent at Litein Mission Hospital, Kiptoo was rushed to the facility around 5 p.m. on Saturday in a critical condition after ingesting the reptile, but is now currently recuperating in a stable condition.
Yesterday at around 5 p.m., we received a young adult male with reports of having ingested a snake. He was received in critical condition and was started on management for anaphylaxis related to biotoxins from snake ingestion. We are happy to report that the young man is now in a stable condition and has come out of the HDU and he's recuperating well.
Na nimewaomba vile vile usimamizi wa hospitali hii wakiongozwa na medical superintendent na afisa mtendaji wasimwachilie huyu mgonjwa baada ya kupona. Nimewaomba vile vile wamshughulikie kwa upande wa akili, kwa sababu katika hospitali hii tuko na psychiatric unit ambayo inaitwa mental health unit ambayo vile vile inashughulikia maneno ya
Alcohol and drug abuse have been blamed for the hike of mental health cases in the region, with residents calling on the leadership of Bomet County to intervene. Rahab Kinuthia, K24 TV.